Bwana ni mwema, mpenzi mtazamaji wa channel ya Tossy Media, nipende kukaribisha katika kipindi cha somo la unabii lenye kichwa kinachosema mabadiliko ya tabia ya nchi na sheria ya kitaifa ya Jumapili. Kabla na tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa kuwa Bwana umeweza kuruhusu tukutanike hapa tena kwa ajili ya kujifunza maandiko matakatifu. Kae pamoja nasi, kambariki mtazamaji, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, amen. Tunaishi katika kipindi cha wakati wa mwisho na tunaona vuguvugu la mataifa wakijaribu kutafuta namna gani wanaweza kasolve matatizo mbalimbali yanayotokea katika ulimwengu wa leo. Mfano mzuri ni marais wanajaribu kukutanika katika mikutano mingi wakijaribu kuzungumzia kuhusu swala la mabadiliko ya tabia ya nchi. Na pengine wanaenda mbali, wanajaribu kuunganisha dini na serikali ili waone kama kunaweza kukatokea suluhu ya jambo hilo. Sasa leo tutakwenda kuuliza katika maandiko matakatifu, je, suluhisho ni lipi? Ni kuunganisha dini na serikali au ni kufanya njia gani? Maandiko pekee ndio yanaweza yakatufunulia. Ukisoma katika maandiko matakatifu katika Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 13 na ule mstari wa 8, utaona ni dhahiri Kristo alikuwa akitabiri juu ya ishara ambazo zingelitangulia ujio wake. Mambo gani ambayo yangelipaswa yatokee ndipo ujio wake ufanyeje uweze kufika. Ukisoma Marko 13 mstari wa 8 inasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali, kutakuwako na njaa, hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Unaona hapo mwisho anasema kwamba kutakuwako na njaa. Je, mpenzi mtazamaji, swala la njaa si swala la mabadiliko ya tabia ya nchi? Kwa sababu ili njaa itokee lazima kuwe na ukame, lazima chakula kipungue ndipo njaa iweze kutokea. Kwa hiyo Kristo alitabiri kwamba kutakuwa na matetemeko ya nchi, kutakuwa na vita mahali mahali, matetesi ya vita, lakini pia kutakuwa na njaa. Na anasema kwamba huo ndio mwanzo wa utungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunayaona haya mataifa yanaingia katika vuguvugu kubwa la kutafuta namna gani wanaweza kusolve matatizo haya, tujue ya kwamba huu ndio mwanzo wa utungu, na Kristo alitabiri hizo ishara kwamba zitatokea, na hakika zitatokea kwa sababu neno la Mungu kamwe halitaanguka. Sivyo tutaenda kuangalia katika maandiko matakatifu. Je, njia sahihi ni ipi? Je, ni kama viongozi wetu wengi wanavyoona kwamba kuunganisha dini na serikali ndio itakuwa suluhu, au tuyarudie maandiko tuangalie ni kipi ambacho tunaweza tukakifanya tukajiepusha na ghadhabu hiyo ambayo inakuja katika wakati wa mwisho. Ukisoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Danieli sura ya 8 na ule mstari wa 23 na 25 inazungumza, na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe. Kumbuka Daniel anapozungumzia kuhusu huu mfalme ambaye angeliinuka au mfalme ambaye alikuwa na uso mkali afahamuye fumbo, kulikuwa na falme ambazo zilikuwa zimepita pale. Ukiangalia kwenye fungu la juu alikuwa akizungumzia kuhusu falme za Wayunani ambazo zilikuwa na majemedari wanne, na katika hao majemedari wanne ndipo ilizuka pembe ndogo ambayo ndio inazungumziwa kwenye mstari wa 23. Anasema kwamba sifa ya pembe hii hapa, kwanza ingelitenda kazi si kwa mamlaka yake. Ukisoma Ufunuo sura ya 13 inazungumzia kwamba joka ndiyo aliupa nguvu na mamlaka ufalme huu, na ndio maana maandiko yanasema kwamba atatenda ila si kwa nguvu zake mwenyewe. Lakini sifa nyingine, anafahamu fumbo. Anafahamu fumbo. Anafahamu fumbo, ni msomaji mzuri wa maandiko, na ndio maana ukiangalia ile pembe ina macho na kinywa lakini haina masikio. Kwa hiyo anafahamu vizuri mafumbo. Anafahamu vizuri mafumbo. Anaendelea anasema na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe, naye ataharibu kiasi cha kustajabisha watu. Inaendelea inasema, na kufanikiwa na kutenda apendavyo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu, na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake. Kwa hiyo tunaona kumbe atakuja kufanya vita na watakatifu, naye atawashinda watakatifu na walio hodari, na atafanikisha hila mkononi mwake. Kwa nini atafanikisha hila mkononi mwake? Maandiko yanaendelea yanasema kwamba naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake. Atajitukuza nafsi si hadharani, moyoni mwake. Na maana utendaji ni wa chini. Kutambua lazima maandiko yafunue. Na ndio maana kwenye Amos 3 mstari wa 7 Mungu aliahidi kwamba hakika hatafanya neno lolote pasipo kuwataarifu matumishi wake wa nabii siri ya ufalme wake. Kwa hiyo kumbe huyu utendaji wake ni wa chini chini. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza zaidi maandiko ili tufahamu utendaji. Kwa sababu ukisoma hata kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12, hata shetani wakati anatembeza uasi kule juu mbinguni, wakati anasambaza uchuzi kwa malaika, utendaji ulikuwa ni wa chini chini, na maana kiasi kwamba kutambua ilikuwa ni ngumu sana. Ni Mungu tu pekee ndiye alijua kwamba hiki kiumbe kilikuwa kinahitaji kujitukuza ndani yake, na ndio utendaji wa hii mamlaka. Unaweza kuona kwamba inakuja kama wakala wa Yesu Kristo, unaweza kuona inasaidia maskini, unaweza kuona kama inahitaji jambo jema, lakini ukichunguza kwa undani wake kuna ibada inatafutwa pale. Na ndio maana anasema kwamba atajitukuza moyoni mwake. Tena anaendelea anasema naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya salama. Hiki ndicho kibaya kabisa, kwa sababu wengi watakwenda kuangamia katika hali yao ya salama. Wakati wa gizani kuna amani, kumbe ndipo uharibifu unatokea.
Kwa anapojaribu kuwakusanya, kuwaleta kwenye Great Reset, hapo ndipo uharibifu utakwenda kutokea. Watu wengi wataona kama kwamba wanaenda kulisolve tatizo, wataona kama kwamba kuna amani, lakini kumbe ndipo uharibifu unatokea. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba wengi watakwenda kuangamizwa katika hali yao ya salama. Inaendelea inasema, naye atasimama kushindana na aliye mkuu wa wakuu, lakini atavunjika bila kazi ya mkono. Hitimisho ni kwamba itafikia wakati wa mwisho sasa, atahitaji apambane na aliye mkuu. Hapo ndipo tunapata muktadha wa vita ya Armageddon, vita ya Mungu Mwenyezi. Kuna wakati wa mwisho sasa, baada ya kuwa ameshakwisha wakusanya sasa wengi, anakutana kubwa, atajaribu kupigana na yeye aliye juu. Ni kama jinsi ilivyokuwa kwa mnara wa Babeli, walijaribu kujikusanya ili wapande katika kilele, wafike juu, wakasahau ya kwamba aliye juu hapambani na mtu yoyote. Maandiko yanaendelea kusema, kuna nukuu hapa nitakwenda kuisoma, inatoka katika kitabu cha Prophet and King ukurasa wa 537 na ile paragraph 1914 inasema, wakati wa sasa ni wenye shauku kubwa sana kwa wote walio hai, watawala na viongozi, watu wanaoshikilia nyadhifa kubwa na mamlaka, watu wenye fikra kubwa na wanawake wa matabaka yote, wamekaza macho yao katika matukio yanayotokea kati yetu. Wanatazama kwa makini mahusiano yaliyopo miongoni mwa mataifa, wanashuhudia nguvu inayochukua nafasi katika kila sekta ya kidunia, na wanang'amua kabisa ya kwamba jambo fulani kubwa na thabiti linaelekea kutokea, ambapo ulimwengu uko tayari, uko katika hatari ya dhahama ya kutisha. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunalishuhudia. Kuna mamlaka ambayo inajaribu kuchukua katika kila nafasi, inahakikisha kwamba kila nyanja ya dunia imekupai ili waingize watu kwenye jaribu kuu. Kwa hiyo tutakwenda kuiona utendaji wa hiyo mamlaka. Maandiko yamefunua vizuri kabisa swala la mabadiliko ya tabia ya nchi. Na unaweza kuona kwamba wana nia njema ya kuilinda dunia yetu. Unaweza kuona kama nia yao ni njema kwa sababu wanatuletea mambo mazuri kwamba tupande miti, tufanye hivi ili kujizuia na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini tutakwenda kuangalia huyu anayesukuma, huyu aliye nyuma ya hayo mabadiliko ya tabia ya nchi ni nani? Ni nani? Kwa sababu kilicho nyuma ndicho hatari zaidi. Mbele unaweza kuona kama kwamba ni sura ya Kristo, ni tafsiri ya Kristo, wanakuja kama mawakala wema, lakini kumbe nyuma yake kuna ibada inatafutwa. Nasema kwamba katika kitabu cha Mhubiri 1 mstari wa 9 hadi wa 10 ndio unatupa mtazamo jambo gani ili tutakwenda kuliwianisha na masuala gani. Anasema kwamba katika ulimwengu huu hakuna jambo jipya ambalo limewahi kutumika. Na ni kweli shetani hajawahi kutumia mbinu mpya, zile ambazo alizitumia kwa wazee wetu zamani ndizo zitakwenda kutumika wakati wa sasa. Kwa hilo ndilo hakikisho tulionalo katika maandiko matakatifu. Ukisoma Mhubiri sura ya 1 mstari wa 9 hadi wa 10 inasema, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Huyo ni Mhubiri anasema hivi, je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya? Anauliza Mhubiri. Kisha anaendelea anasema hivi, limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu. Swala la mabadiliko ya tabia ya nchi halijaanza leo, liliwahi kuwepo hata wakati wa zamani. Na tunaona nini kilichokuwa kinatafutwa. Kilichokuwa kinatafutwa si kuilinda dunia yetu, kilichokuwa kinatafutwa ni ibada. Tutakwenda kuangalia katika maandiko matakatifu. Mhubiri anasema kwamba hakuna jambo jipya ambalo limewahi kutokea katika ulimwengu. Yote yaliyokuwako yalikuwapo hata kati za zamani. Yaliyopo sasa yalikuwepo hata nyakati za zamani. Na ndio maana yaliandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho. Inasema hivi, Great Controversy ukurasa wa 311 inasema hivi, katika kuwaandaa watu kusimama katika siku ya Mungu, kazi kuu ya matengenezo inapaswa kukamilishwa. Mungu aliona kwamba wengi wa wanaojidai kuwa watu wake walikuwa wajengi kwa ajili ya umilele, na kwa huruma alikuwa tayari kuwatumia ujumbe wa onyo kuwaamsha kutoka kwenye mzubao wao na kuongoza kujivika tayari kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Na ndio maana tunakuasa wewe mtazamaji wa channel ya Tossy Media, unapokuwa unapata masomo haya, jaribu kushare kwa wengine wapate ujumbe, kwa sababu tunaelekea katika wakati wa mwisho ambapo kusimama tunahitaji tu tumesimikwa katika neno la Mungu. Tunahitaji kujisimika katika maandiko matakatifu ili muovu atakapokuja kwa jaribu na tuweze kusimama kwa neno la imeandikwa. Kwa hiyo nakualika unapopata masomo haya, jaribu kushare link hiyo, watu wengi wabarikiwe, lakini pia hata wewe mwenyewe jaribu kujihusisha katika kazi hii, kwa sababu tumeitwa kuwa mawakala na mawakili wa neno la Mungu. Kwa hiyo jaribu kushare kwa watu wengi ili wapate ujumbe kwa wakati. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tunayo sasa, kuamsha watu kutoka katika mzubao wao, wafanye matengenezo na kujitayarisha kwa ajili ya jaribu lijalo. Jaribu lijalo. Sasa kama maandiko yalivyosema kwamba yaliyo kwako ndiyo yatakayo kwako, wala jambo jipya hakuna chini ya mbingu. Tuone, je, ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi ilishawahi kuwako kabla? Tujifunze hapo maandiko kidogo. Inasema hivi, kuna nukuu tena hapa inasema nani SDA Bible Commentary Volume 4, Ukurasa wa 1184 paragrafu ya 6 inasema hivi: katika zama hizi punde kabla ya ujio wa Kristo katika mawingu ya mbinguni, Mungu anawaita watu watakaoandaa watu kusimama katika siku ile kuu ya Bwana. Kazi kama ambayo Yohana alifanya inapaswa kuendelezwa katika siku hizi za mwisho. Bwana anatoa ujumbe kwa watu wake kupitia vyombo alivyoviteua, na angependa kuona wote tukisikia makemeo na maonyo anayoyatuma. Ujumbe uliotangulia huduma ya Kristo ulikuwa tubuni watoza ushuru na wadhambi, tubuni Mafarisayo, tubuni Masadukayo. Mafarisayo na Masadukayo, watu wa kujihesabia haki kwa matendo yao, kwa kushika sheria, wanasahau kwamba tunaokolewa haki kwa imani. Hao nao pia inawapasa watubu dhambi zao, warudi katika yeye aliye chanzo cha hekima na maarifa. Inaendelea nasema hivi: kwa maana ufalme wa mbinguni u mlangoni. Ujumbe wetu haupaswi kuwa ule wa amani na salama kama watu tunaoamini katika ujio wa Kristo. Kwa hiyo ujumbe wetu hautakiwi kuwa wa amani. Hatutakiwi watu kuwapa kwamba kuna amani, kuna amani, kuna amani. Hapana. Kristo alitabiri kwamba wakati utakuwa ni mchungu kuliko hata tulivyokuwa tukizania. Kutakuwa kuna wakati wa taabu. Kwa nini sisi tutangaze amani, tuambie watu amani wakati machafuko yanapozidi kuongezeka? Inabidi watu tuwatahadharishe nini ambacho kinakuja mbeleni. Anaendelea anasema hivi, tuna ujumbe maalum kutangaza, jiandae kukutana na Mungu wako. Haya basi tuangalie sasa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa 18 na ile na sura ya 18 na ule mstari wa 22 nasema hivi: ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia peke yangu nabii wa Mungu, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Hiki ni kipindi cha uasi wa Israeli. Wakati Eliya akiwa nabii wa Mungu amebaki peke yake, huku manabii wa Baali wakiwa ni wengi. Waliorodheshwa tu katika kitabu cha Wafalme sura ya kwanza ule Wafalme wa Kwanza sura ya 18 ni wafalme tu 400 ambao kwa kila katika meza moja na Yezebel binti Ethbaali, lakini walikuwapo wengi. Uasi ulikuwa umezidi. Nakumbuka uasi huu wakati unazidi ni wakati sasa Israeli ilipokuwa imegawanyika katika makundi mawili. Tunafahamu ya kwamba Mungu aliongoza Israeli katika jangwa la Sinai, lakini ilifikia hatua Israeli wakakataa kuongozwa na Mungu, akahitaji wawe na mfalme wa kibinadamu. Ndipo Mungu akawaambia wamchague Sauli, wamtie mafuta Sauli ili awaongoze. Akaongoza Sauli, akaja akakengeuka, akaanguka, akaja Daudi, akaja Suleiman. Na baada ya Suleiman sasa kuwa amezini na wanawake wa mataifa na kumkengeusha na kufuata miungu ya kigeni, Mungu aliugawanya ule ufalme. Kukawa na Yuda ambayo ilikuwa ni upande wa kusini, lakini pia kukawa na kaskazini ambayo ilikuwa ni na makabila 11. Lakini kukawa na Yuda. Mungu alibakiza kabila ya Yuda kwa sababu aliahidi kwamba mwana wa Mungu lazima angetokea katika kabila ya Yuda, katika kabila la kifalme. Kwa hiyo ndio ikabaki ufalme wa Yuda ukabaki huku, wakati upande wa kaskazini akiwa Yeroboamu mwana wa Nebati, ambapo hapo mwanzo kabla hajaasi alikuwa mtumishi katika nyumba ya Suleiman, na ndiye huyu alikuwa mme wa Yezebeli binti Ethbaali. Wakati huo sasa walifanya uasi mkubwa sana kiasi kwamba nabii wa Mungu akabaki tu ni Elia peke yake katika nchi ya Israeli nzima, wakati wengine wote walikuwa wamekengeuka na kufuata ibada ya sanamu. Tutakwenda kuiangalia chanzo kilikuwa nini. Anaendelea anasema hivi: ndipo Elia akawaambia watu 100, mimi nimesalia peke yangu nabii wa Mungu, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Hiyo ni Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 22. Inasema hivi: basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Hiyo ni Wakorintho wa Kwanza 10 mstari wa 11. Inasema kwamba mambo yaliyowapata kina Elia, mambo yaliyowapata kina Ibrahimu, mambo yaliyowapata wana wa Israeli yaliwapata kwa jinsi ya mfano ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya ulimwengu. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza kupitia wao. Tunapaswa kujifunza kupitia wao. Jambo gani lilitokea katika kipindi kile ili sisi tuweze kufanya matengenezo katika jambo lile. Na ndio maana yakaandikwa kwao ili kutuonya sisi. Maandiko yanaendelea kusema hivi. Anasema hivi, kama jinsi ilivyokuwa katika kipindi cha Elia. Tunakumbuka kwamba baada ya Israeli kuwa amefanya uasi, Elia aliomba kwa Mungu akasema kwamba kama aishivyo Bwana, mvua hakutakuwa na mvua kwa muda wa miaka 3.5. Ina maana miaka 3 na miezi 6. Ina maana unaweza kuona kwamba kipindi kile kulikuwa na hali gani, kwamba mvua haitanyesha kwa miaka 3 na miezi 6. Hebu just assume kwamba mvua isinyeshe kwa miaka 3 na miezi 6, namna gani itakuwa au kutakuwa na hali gani? Je, hilo sio swala la mabadiliko ya tabia ya nchi? Lakini kwa kupitia hilo swala, Yezebeli binti Ethbaali aliweza kuwaunganisha watu kwa kutumia uchawi wake, kwa kutumia ukahaba wake, akawaunganisha wafalme wengi wa Israeli na manabii wengi wa uongo, wakaiasi amri ya Mungu, na akawaambia kwamba suluhisho pekee ni kumwabudu Mungu Baali, kwa sababu haya tunayapata kwa sababu ya laana ambayo ametupatia, tumemwacha, kwa nini tusirudi kwake tumwabudu? Akawakusanya manabii wengi wa Baali, pia akakusanya na wafalme wengi wa Israeli, wakageukia ibada ya Mungu wa kweli, Mungu wa juu, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, wakaanza kuabudu miungu ya viumbe, wakaanza kuabudu miungu Baali.
Wakaanza kuabudu miungu jua, lakini ajenda iliyowasukuma ilikuwa ni ajenda ya mabadiliko ya tabia ya nchi, na ndio huo ujumbe utakaotumika katika sera ya wakati wa mwisho. Yezebel tutamuona huko mbele katika mfululizo wa masomo yetu. Yezebel huyu ambaye ni mwanamke kahaba, ambaye ni mchawi, na uchawi ni magic. Ina maana atatumia ajabu na ishara. Tutaenda kuangalia mbele huko kwenye kitabu cha Ufunuo kimefunua vizuri. Atatumia ajabu na ishara, atatumia uchawi wake, atatumia ukahaba wake kuzini na wafalme wa nchi, kuwaingiza wote katika tundu moja la moto, na hapo ndipo uharibifu wao utakapokuwa umefika, kama jinsi ilivyokuwa katika Israeli pale mvua ilipoacha kushuka, pale umande ulipoacha kushuka kwa miaka 3 na miezi 6, jinsi watu walivyoingizwa katika shimo la moto na uasi wa amri ya Mungu. Ujumbe wa mwisho utakuwaje? Anasema kwamba hii ni Ufunuo 19 mstari wa 13, inasema hivi: nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Roho chafu. Roho chafu hizi zinafanya kazi gani? Ukisoma mstari wa unaendelea pale inasema kwamba zikiwaendea wafalme wa nchi kuwakusanya kwa vita ya siku ya mwisho ya Mungu Mwenyezi. Roho tatu chafu za, yani kama vile ilivyokuwa kwa Yezebel alipokuwa akizunguka akiwadanganya wafalme, akiwaita chakulani mwake, akila pamoja nao, akiwadanganya kwamba suluhisho ni kumwabudu Mungu Baali. Ndipo ilivyo hata katika sela ya mwisho. Kuna roho tatu chafu za shetani ambazo zimetajwa hapo. Kuna joka, kuna mnyama, kuna nabii wa uongo. Kazi yao ni kutembea kwa wafalme wa nchi, wafalme wa nchi, kwa kusanya kwa ajili ya vita ya siku kuu ya Mungu Mwenyezi. Zimetajwa katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo kumbe hii agenda iliyotumika zamani katika kipindi cha Yezebel ipo hata katika wakati wetu na ina matumizi makubwa. Na kilicho nyuma kinachotafutwa ni ibada. Kinachotafutwa ni ibada. Kinachotafutwa ni ibada. Na ndio maana lazima tuwe makini sana, tuwe ni watu ambao kujifunza maandiko. Tunaelekea katika wakati wa mwisho ambapo kusimama, tutasimama pekee kwa maandiko. Inaendelea kusema hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ile siku kuu ya Mungu Mwenyezi. Kumbuka pia Yezebeli binti Esbaali alikuwa akiwatembelea. Mfano mzuri ni mfalme Yeroboamu mwana wa Nebati ambaye ndio nimemtaja, alikuwa mtumishi katika nyumba ya Sulemani baadaye akaasi. Alimdanganya akamkengeusha akaanza kuabudu miungu Baali. Ndipo hata utendaji wa hizi roho tatu chafu za shetani zinazofanya, zinawaendea wafalme wa nchi, zinaendea wakuu wa nchi, zikijaribu kuwaunganisha kwa ajili ya tukio la siku kuu ya mwisho, kuwaleta katika Great Reset ambapo ndipo watakuwa wamefikia kiwango cha mwisho na uharibifu wao watakuwa wameukaribia. Inasema kwamba kwa nini hizi roho chafu zina sifa ya chura? Kwa nini hizi roho tatu chafu zina sifa ya chura? Je, chura ana sifa gani? Chura ana sifa gani? Chura kwa wale ambao tunajifunza masomo ya sayansi na hata kwa shule ya msingi tumesoma wengi sana. Chura ni mnyama yupo katika kundi la amphibia. Amphibia ni wanyama ambao wana sifa kuu mbili. Moja wanaweza kukaa nchi kavu na nyingine wanaweza kukaa majini. Ina maana kazi yao ni kubadilika badilika. Kwa ndio utendaji wa hizi mamlaka tatu hizi. Leo zinaweza zikaja na swala hili, kesho zikaja na swala hili. Leo zinaweza zikaja na swala hili, yani zinabadilika badilika. Ndio maana utakuta leo tunakuja na agenda hii, baadaye wanageuka. Wanakuja na agenda hii, baadaye wanageuka. Nini lengo kuu? Ni kuingiza watu kwenye Great Reset. Lakini pia chura ana tabia moja. Anapokuwa anahitaji kitoweo au chakula, anatumia ulimi kunasa wadudu. Kwa hiyo ulimi ndio mtego wake. Kwa hiyo ndio utendaji wa hizi mamlaka. Zinaweza zikaja na maneno matamu kwa wakuu wa nchi kwamba kwa nini tusiunganishe dini na serikali? Dini na serikali. Na kuna kitu pale kinatafuta, utakuja kuona hili ni kosa kubwa sana kimaandiko kuunganisha dini na serikali. Na ndio Marekani nchi ya Kiprotestant inatenganisha dini na serikali, lakini wakati wa mwisho itanena kama joka. Itajaribu kuunganisha zile pembe mbili, itoke pembe moja, na hapo ndipo uharibifu utakuwa umekaribia kufika. Kwa hiyo ndio utendaji wa hizi mamlaka, zinatumia ulimi kama mtego, ulimi kama mtego, ulimi kama mtego. Na ndio maana nabii wa Mungu kwenye kitabu cha From Eternity Past anasema kwamba aliona nakala ikiwa inasambazwa kwa marais. Lengo ni kuwa trap kwenye mtego kwa maneno matamu, maneno matamu kwamba tukifanya kitu fulani kitatusaidia. Ndiyo sera ambayo itakwenda kutumika hata wakati wa mwisho. Anasema kwamba kwenye kitabu cha pia atafanya ishara na ajabu kama ilivyokuwa kwa Yezebeli. Alikuwa na sifa nyingi. Tofauti tuna kwamba alikuwa ni kahaba akijaribu kuzini na wafalme wa nchi, akijaribu kuwaingiza mkenge manabii wa uongo. Na ndio tunaona hata leo kuna manabii wengi wa uongo wametokea, ambapo wanakula mikataba mingi sana, wanafanya ajabu na ishara nyingi, watu wanafurahi kwa sababu wanafanya uponyaji, lakini hawatambui nini kinatafutwa. Hata Yezebeli alitumia uchawi. Alitumia uchawi kwa trap wafalme wa Israeli. Alipofanya zile ishara wakatambua hakika Mungu anaketi katika huyo mwanamke. Na ndio sera hiyo hiyo itakwenda kutumika katika pambano la mwisho. Atajaribu kutumia ishara na ajabu awaingize watu katika mtego. Hiyo ni Ufunuo sura ya 13 mstari wa 13 inasema hivi: naye afanya hata moto kushuka kutoka mbinguni. Afanya ishara ili watu wamsadiki. Atafanya ishara.
Baada ya kuwa ameshindwa katika swala la ulimi, atakapofanikiwa katika swala la ulimi, kuna baadhi ya wataamini katika nini? Kuzungumza. Watahitaji vitendo kama jinsi Wayahudi walivyodai ishara kutoka kwa Yesu Kristo ili wamwamini. Watakwenda kudai ishara kwamba tutaaminije wewe ni wakala wa Kristo. Atafanya ajabu na ishara, hata kufanya moto ushuke kutoka mbinguni, ushuke chini ya wanadamu wake, na hapo ndipo watu watamsadiki na kuingia katika mtego mkubwa ambao utapelekea uharibifu wao. Tunaendelea, inasema kwamba wakati tunaelekea kumaliza, inasema kwamba unabii huu umetimia. Unabii huu umetimia. Umetimiaje? Kuna nukuu hapa inatoka kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 590, inasema hivi: sera kuu ya shetani katika pambano hilo la mwisho kwa watu wa Mungu ni sawa na ile aliyoitumia wakati alipoanzisha pambano kuu mbinguni. Alijidai kuwa anatafuta kukuza uimara wa serikali ya Mungu wakati akielekeza kila juhudi kwa asili kuiangusha. Wakati anakusanya malaika mbinguni, ndio maana roho ya unabii inasema kwamba hata malaika wengi walianguka pasipo kujua. Wengi waliangamia katika hali yao ya salama, hawakujua mpaka akafukuzwa mbinguni Selusi, kwa sababu alikuwa akijifanya kama anataka kuikuza mamlaka ya Mungu, kumbe ndani alikuwa anataka kujitukuza. Na ndio maana Isaya anasema 14:12, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda hata juu, nifanane naye aliye juu. Kwa hiyo kumbe maandiko yako wazi, utendaji wa hii mamlaka ni wa sirisiri, ni moyoni, ni moyoni. Mnapoletewa hizo nakala kuzisoma kwamba tunatakiwa tufanye kitu fulani ili kuyakabili mabadiliko ya tabia ya nchi, lazima muangalie maandiko matakatifu yanafunuaje. Utendaji wa hii mamlaka ni siri. Utendaji wa hii mamlaka ni siri. Na ndio maana tunatakiwa tuwe watu wa kujifunza maandiko. Anasema kwamba sera aliyoitumia mbinguni ndio itakuwa sera hiyo ambayo atauingiza ulimwengu katika pambano kuu. Inasema hivi, alijidai kuwa anatafuta kukuza uimara wa serikali ya Mungu wakati akielekeza kila juhudi kwa siri kuiangusha. Na kazi hiyo hiyo ambayo alijitahidi kuitimiza kwa njia hiyo, aliwashutumu malaika waaminifu. Yaani wakati anatembeza wasi mbinguni, wakati anakusanya malaika wengi, wakati anakusanya jeshi kubwa, aliwatuhumu malaika waaminifu. Wale waliokuwa waaminifu walitumiwa, na ndio sheria inayokwenda kutumika wakati wa mwisho, wakati ulimwengu utakapokubaliana na kutengeneza mnara wa Babeli, kusimamisha sanamu la machukizo, watakuja kuwalaumu watakatifu wa Mungu kwamba hawa ndio wanafanya tunapata shida hizi, hawa ndio wanafanya changamoto hizi tunazipata, na ndio maana wamechoma makanisa yetu. Kuna trend sasa hivi inaendelea sana ya kuchoma makanisa, kuchoma nini. Watakuja kusingizia watakatifu wa Mungu, wale ndio watatumiwa, waaminifu wa Mungu. Inaendelea kusema sera hiyo hiyo ya udanganyifu imefunua historia ya kanisa la Roman. Limekuwa likijidai kutenda kama mwakilishi wa mbinguni wakati likitafuta kujipandisha na kujitukuza lenyewe juu ya Mungu na kubadilisha sheria yake. Chini ya utawala wa Rumi, wale waliouawa kwa ajili ya uaminifu wao katika Injili walikuwa wakishutumiwa kama waovu. Walitangaza kuwa washirika pamoja na sheria, na kila mbinu iliyowezekana ilitumiwa kuwafunika kwa shutumu, ili kuwafanya waonekane machoni mwa watu na hata kwao wenyewe kama wahalifu wabaya sana. Hivyo ndivyo itakavyokuwa na sasa. Yaani huo ndio utendaji wa hizi mamlaka. Tamalizia nukuu ya mwisho hapa. Inatoka kitabu cha Great Controversy ukurasa wa 590. Inasema hivi: mawasiliano kutoka kwa mapepo yatatangaza kwamba Mungu amewatuma kuwathibitishia wakataaji wa Jumapili kosa lao, wakithibitisha kwamba sheria za nchi zinapaswa kutiiwa kama sheria za Mungu. Wataomboleza kwa ajili ya uovu mkuu unaotendeka ulimwenguni na kutoa ushuhuda kwa walimu wa dini kwamba kushuka kwa hali ya maadili kunasababishwa na kuinajisi Jumapili. Hasira kali itachochewa dhidi ya watu wote ambao wanakataa kukubali ushuhuda wao. Shutuma itarudi kwa watu watakatifu wa Mungu. Shutuma itarudi kwa waaminifu wa Mungu watakaokataa kuiasi sheria ya Jumapili. Shutuma itarudi kwao. Utendaji wa mamlaka utakuwa ni wa chini chini. Na ndio maana hata watumishi wa Mungu walioko katika makanisa wanaitwa watoke huko, kwa sababu unaweza kuona kama ni mawakala wa Kristo, unaweza kuona kama ni watu ambao wanatenda mambo mema, wanaonekana kama wanaonyesha sura ya Kristo, lakini ndani yao wanahitaji kujitukuza. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya somo zuri la mabadiliko ya tabia nchi na sheria ya kitaifa ya Jumapili. Nikukaribishe katika somo sehemu ya pili, panapo majaliwa na Mungu akitupatia nafasi. Asanteni na tuombe. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa Bwana umetuongoza pamoja na mtazamaji mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kambariki, kamuongoze, kamwandae kusimama katika siku kuu ya Mungu. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.